Kwanza niseme nimefarijika na kwamba leo nimepata kitambulisho changu cha kupiga kura na nimekuja kujiandikisha, kwanza kutimiza wajibu wangu, lakini ya pili kuhamasisha. Nataka nitumie nafasi hii kuhamasisha watu wengine, hasa vijana na kina mama, wajitokeze kwa wingi, waende wajiandikishe kule ambako ratiba imefikia. Sasa niwaombe wajiandikishe kwa wingi ili wapate haki ya kupiga kura, wapate haki ya kutimiza wajibu wao kwa nchi yao. Watu wasipuuze, waende. Na mimi nashukuru Mungu, mashine imekubali vidole vyangu, imekubali picha yangu, na naamini na muda niliotumia ni kidogo sana. Lazima niwe shahidi wa hili kwa kweli. Muda nilioutumia wa kuanzia kuhojiwa mpaka kwenda kujiandikisha, kuchukua alama za vidole, kupiga picha na kupewa kadi yangu ni muda mfupi. Kwa hiyo niwahimize na kuwahamasisha watu wengi wajitokeze kadri inavyowezekana, Watanzania wengi wajitokeze waende wapige kura. Na tume tuwaombe kwenye maeneo yale ambayo mpaka unafika mwisho wa siku walizopanga, kama watu bado wapo, waangalie namna ya kuongeza muda ili ikiwezekana kila Mtanzania mwenye haki ya kuandikishwa kupiga kura basi apate nafasi ya moja, tutoe wito na hasa kwa wenzetu tunadhani na hasa mikoa ya mwambao kwamba tatizo kubwa ambalo limezungumzwa ni utaratibu wa watu kutaka kujiandikisha zaidi ya mara moja. Tuwakumbushe tu vijana wenzetu kwamba ni kosa la jinai na ukikamatwa adhabu yake ni kubwa. Wanasiasa watapenda kuwatumia vijana wajiandikishe zaidi ya mara moja, lakini hakuna namna ya kujiandikisha zaidi ya mara moja mashine zisigundue. Kwa hiyo unaweza ukaenda mara moja, mara mbili, mara tatu, mara ya nne ukakamatwa. Na ukikamatwa, aliyekushawishi kwenda kujiandikisha zaidi ya mara moja hata kuwepo, atakayekabiliana na mkono wa sheria ni wewe kijana mwenzangu. Kwa hiyo nadhani tufuate utaratibu, tujiandikishe mara moja. Na wako wanaowasukuma watoto wadogo chini ya umri unaotakiwa wakajiandikishe. Hili nalo si jambo jema. Tuangalie sheria itachukua mkondo wake. Lakini yako maeneo ambayo tumeambiwa mashine zimekuwa na shida, pengine tuwaombe wenzetu wa tume, ni vizuri wakachukua hatua mapema badala ya kukaa muda mrefu, inapita siku 5, siku 6, siku 7, ufumbuzi wa tatizo haujapatikana. Nimesikia kwa mfano Nachingwea ambako mashine zimesumbua. Sasa ikichukua muda mrefu sana inakatisha watu tamaa. Hata mkija mkirudi baadaye mmezitengeneza mashine zile, bado watu wanakuwa kama hawaamini hivi. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tumeandikisha watu chini ya kiwango, chini ya namba iliyotakiwa, lakini kwa sababu pengine walikata tamaa. Ni vizuri tatizo likipatikana pap, tume waingilie kati, walitatue, waendelee na kazi ya uandikishaji. Inaonyesha akina mama wanaojiandikisha ni wengi kuliko wanaume na kuliko vijana wa kiume. Sasa tuangalie namna fulani hivi ambayo inaweza ikawapa upendeleo maalum, wakajiandikisha mapema wakarudi kushughulikia mambo ya familia zao.